Hii ni Bugoma TV. Habari.
Zoezi limeanza tarehe 11 na linaisha kesho tarehe 20 mwezi wa 10. Na baada ya kujiandikisha ndipo utakuwa na haki ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa. Bila kujiandikisha kwenye daftari hutapata haki ya kupiga kura, hata kama una kile kitambulisho cha mpiga kura, kile kipalata, hata kama unacho, kama hujajiandikisha kwenye daftari ya serikali ya mtaa, maana yake utakosa haki ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Na hawa viongozi wa serikali ya mtaa ni watu wa muhimu sana kwenye maeneo tunayoishi. Masuala ya ulinzi yanaanza kwa viongozi wetu wa mtaa. Masuala ya utatuzi wa migogoro mbalimbali yanaanza kwenye viongozi wetu wa mtaa. Lakini pia kwenye mitaa huku serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta fedha nyingi sana za maendeleo. Na Kazima nyinyi ni mashahidi, mmepokea miradi mingi sana kwenye kata yenu ya Kazima. Sasa tusipokuwa na viongozi wazuri huku ngazi ya chini, itakuwa ni ngumu sana kwa miradi, fedha kuletwa na kuweza kutekeleza miradi kwa wakati. Kwa hiyo viongozi hawa ni wa muhimu sana, kwa sababu ndio mnaoishi nao kila siku kwenye maeneo yenu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, huku Kazima mmepokea fedha nyingi sana, miradi iko mingi sana. Mna shule, mna kituo cha afya, miradi ya maji, barabara zinaendelea kutengenezwa huku Kazima, hakuna ambacho huku hamna. Lakini mwamko wenu wa kujiandikisha bado hatujaona mmejiandikisha kwa 100%. Bado kasi haijafika kiwango kile ambacho kinatakiwa kujiandikisha. Sasa siku zimefika mwisho, kesho ndo mwisho. Siku ya kujiandikisha ni leo pamoja na kesho. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakumbusha na kutoa rai kwenu wale wote ambao hamjajiandikisha. Una umri kuanzia miaka 18, wewe ni raia wa Tanzania, ni mkazi halali kwenye mtaa, una wajibu wa kwenda kujiandikisha ili uweze kuwachagua viongozi watakaodumu kwa miaka 5 inayokuja kuanzia huu mwaka 2024 mpaka 2029. Kazima oye!
Haya, asante, shusha.
Hii ni Bugoma TV. Habari.